That Kenyans shall not be enlisted through the Department of Defense or Ministry of Defense here. They'll no longer be eligible for enlisting.
All the Kenyans, as well as citizens and nationals from many other countries that sign a contract to take part in the special military operation, they did so voluntarily.
Которые подписали контракты для участия в специальной военной операции, они сделали это добровольно. Контракты предполагают, что как только контракт истекает, никакой репатриации не надо, он просто становится опять человеком без контракта и может распоряжаться своими действиями как угодно.
And under these contracts, as soon as these contracts expire, they don't need to be repatriated. They just become
Более того, и в ходе контракта соответствующий гражданин Кении, любой другой страны может по различным причинам приостановить свое участие, и там на этот счет есть специальные процедуры, надо действовать по линии.
individuals without a contract, and they can do whatever they want. And in addition to that, under this contract, a Kenyan national or a national from any other country can terminate this contract, stop their participation.
So Musalia Mudavadi aliweza kujoin Minister of Foreign Affairs pale Russia na akaweza kuhave a conversation concerning the recruitment of Kenyans ambao wanaenda pale Russia kujoin military war between Russia and Ukraine. And of course they had a conversation na kuonekana ni kama hakuna uwezekano ya kurescue those Kenyans ambao walienda pale, because Minister of Foreign Affairs alisema serikali ya huko iko very aware na wale Wakenya walienda pale walisign contract wakijua ama wakitaka kujua ya kwamba ama wakijua ya kwamba wanakuja military. So hii story ya kusema ati haikujulikana nini na nini, hapana. They came by the way, wale Wakenya walikuja na walisign contract wanaenda vita. Kuna story behind this mingi sana, but Minister of Foreign Affairs pia wa huko alisema ya kwamba pia they might not even compensated. So for those wenye walikufiwa huko, kuna high chance that serikali ya Russia itawa compensate kulingana na vile they had an agreement. But Musalia alijaribu kudefend Kenyans na akaambia kwamba Minister of Foreign Affairs that Kenyans, by the way, from now they are not eligible to join militaries here. So try all the means possible to avoid recruitment back in Kenya. But let me ask myself, or we ask, tujiulizane sisi wawili ya kwamba who is this mwenye ako na connection between Kenya na Russian government, if it's not someone who is diplomatic? This is someone mwenye ako diplomatic in a way na anaweza ako na connection between Russian government na Kenya, of course, kwa sababu tuseme hata basi ni adui ya Mkenya ni Mkenya, because even though maybe Kenyans hawakuwa na expect vita inaweza enda hivyo, but mimi na wewe, for example, especially those people wenye wamekuwa hapa Middle East ama nini, uko na ka experience kadogo tu vile vita inaendelea, because of course sahi kuna hiyo vita between US and Iran. You can imagine Ukraine inatumia drones because they have developed the technology. So they are, instead of sending their troops, instead watume jeshi zao huko kwa forest, because wanaenda kufight huko kwa forest, wanatuma drones. Wakituma drones hizo ziko na technology ya kwenda kuintercept na vitu zingine kama hizo. So Wakenya na other Africans, because Minister of Foreign Affairs pale Russia alisema not only in Kenya, in fact wamekuwa wakirecruit most of the countries in Africa, na au polisi wengi sana ama hao wanajeshi wengi sana ndio wanapigana vita pale Russia. So na wao ndio wanatuma forest. So imagine Wakenya wanaenda kuface drones. So hiyo vita ni ngumu sana of course. The drones ni technology iko juu sana, iko na technology iko very sharp. So most of the Kenyans watakufia pale kwa sababu ile kitu unapigana nayo, hata ukipiga risasi, say, for example umepewa bunduki upige risasi, unapiga drone, haupigi binadamu, no. Lakini wewe drone ikikushika si inakupasua, inakulipa. You, most of the people wenye wamekuwa hapa wana understand that how drones ziko na teknolojia juu sana. Hiyo kitu iwezi kubakisha hata kama ni kwa dawa, haiwezi. So Ukraine wameinvest in technology, right? But sasa Russia inatumia Africans kukuja kufight with the drones. Hiyo by the way, hata kama hiyo ni kutumiwa vibaya, hiyo ni kutumiwa vibaya. Minister of Foreign Affairs Musalia Mudavadi alijaribu kudefend akasema Kenyans by the way they are not eligible.
But I think the government should take an action to find this one agent mwenye alileta hawa Wakenya hapa. Because if you listen the cases on the ground, Wakenya wengi wanasemekana walipelekwa kazi. If you listen wale watu wao wamepotea, wengi wanasema mimi kijana yangu ama ndugu yangu alienda kama driver, aliambiwa anaenda kazi kama driver. So they might na kuna ile kaukweli tu inafichika mahali. Minister of Foreign Affairs anasema hawa Kenya they did this thing voluntarily, meaning that walijichagulia wenyewe, they knew what they were coming to do here. Pale Kenya wale familia zao ziko pale Kenya zinasema wengi wao walienda contract ambazo ni tofauti. Most of them hawakwenda kama wakijua wana join military. So wengi walienda kama driver, wengine wakaambiwa ni kazi fulani, wengine wakaambiwa ni kazi fulani. And then kuna huyu Minister of Foreign Affairs Musalia Mudavadi ameenda pale, he's a diplomatic. Ameenda pale na vile ameongea ni kama hajui any recruitment inaendelea hapa. So hatujaelewa huyu because me, according to my thinking, I believe that ndo kuwe na connection ya government ya Russia, because we have never heard that ati wana Kenya wanaenda kupigania vita ya Russia. It's been like a first time there. So ni lazima kuna Mkenya ambaye ni diplomatic ako kwa serikali ana recruit ama ako na connection za serikali za Russia, anatumia agent fulani so that Kenyans waende pale kama recruits ama waende pale kama troops, waende wakatumike pale. And according to the conversation yesterday, by the way, it breaks heart for so many Kenyans that most of them wenye wako huko kupatikana ama kurudi kwao, it's not like guaranteed. Yeah, the government of Kenya ama Russia, sorry, ni kama ilimalizana na wao. Wakuumia, wakukufa, hiyo ya story ya compensation hakuna. So don't expect it. Just the other day kuna Mkenya walizika mti, wakazika maua because kijana wao alikufia huko na kurescue huyo kijana ni ngumu sana. Sasa kama wanaenda kupigania Russia, Russia is a very big country, by the way. It's one of the biggest country in terms of kilometers square in the whole world. I think it's the second from Canada, I think, or maybe the first. Russia ni kubwa sana, by the way. So umeenda pale kwa forest, maybe by incident huyo kijana akapigwa na drone akakufa. Hakuna mtu alimuona, hakuna mtu alimrescue. Si unaona ataozea huko. So serikali ya huko inasema haiwezi enda tena pale ati jaribu kung'ang'ana kurescue hizo miili because maybe area ni kubwa, wakitumwa wametumwa, kama maybe signal haisemi kijana ako wapi, eh? Si ni hivyo, story si imeishia hivyo. So I feel like hiyo kazi ni kama kutumiwa. And for the brothers wenye wako huko, Mungu tu awasaidie. If it were me, mimi ninge cancel hiyo contract. I think we wish maybe the government of Kenya ama Musalia Mudavadi atafanya juu chini kuensure that those Kenyans wako huko at least wamerudi pale nyumbani, at least wamecancel, kwa sababu hiyo contract ni ngumu sana. Contract yenye haujui kama utakuwa compensated in case you lose your life. Of course pia hiyo kazi you are not guaranteed, you are risking your life and without knowledge that you are fighting with drones, sio binadamu mwenzako unaenda kupigana na yeye, na hata kama ni binadamu mwenzako you have no knowledge about military wars, hujaienda training, hujaienda wapi, eh? So it might be hard for those Kenyans to be taken back to home or to be repatriated back home, na ni ngumu sana. So for the Kenyans wenye wako pale, if you see this video, please, there are the countries that look like a threat, even if it's about recruitment or searching for a job. Hiyo nchi yenye unaenda, please try to look for someone mwenye ako huko. Jaribu ku have an idea ya mtu mwenye ako huko. For example, here in Middle East hakunanga threat. So hizo kazi unaambiwa hapa Middle East, of course there are so many Kenyans in Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Europe. So you have the confidence hata kukuja, hata ukipanda hiyo ndege uko sawa. Lakini umeenda nchi ingine, mtu yangu, Ati Russia umeenda, hey, mti yangu huko ni wapi? Eh? Huko ni wapi unaenda? So nchi zingine zinakaa kama threat. Ni kama hazina kaneema fulani. Because hebu niambie, zinakaa tu, ukisikia tu huko unasikia tu vita. I don't mean that there's no Kenyans there, but imagine ati umeenda Vietnam, ati umeenda Russia. Okay, si mbaya, but those countries zinakaa tu nchi za vita, and one small mistake, definitely the relationship between the government and maybe Kenya government na hiyo nchi iko a distance, iko lakini ni a distance. You remember the case of Nduta pale Vietnam, because it takes many years and many days, sorry, maybe huyo mtu conversation yake ama story yake kusikizwa na serikali ya Kenya. Na even sometimes hata inakuta inaenda hata inakuwa ngumu sana kuwa rescued. For example, kama ni ule Vietnam, ule Nduta mwenye alishikwa huko Vietnam. So story ikifika ni hapo inakuwa ni ngumu sana because hata relationship between those countries iko juu, iko chini sana. Ndio remember kuna jamaa pale Saudi Arabia aliweza kupiga, I think ni Mwarabu wa nchi, I think sijui ni Egypt ama ni wapi, na huyo jamaa akafungwa, alikuwa amefungwa for 11 years, na jamaa amefungwa akakaa pale na alikuwa amepigwa fine ya over 150 million Kenya shillings. So kuna vile tu serikali ya Kenya na nini iliingilia na ikakuwa rahisi sana. At the end of the day jamaa alikuwa amekatiwa kifungo ya kunyongwa na akakuwa rescued because the relationship between those countries, at least the government, kuna kuwa na ile flow ya watu kuingia na kutoka. So government ya ama ministers, kuna vile kuna conversation wanaweza wasikiza, lakini hebu niambie Russia, mnaenda pale, it's the first time hata maybe minister wa foreign affairs kufika huko kuongelelea vitu kama hizo. So relationship, there is no that chemistry, by the way, and you find that it's very hard for you as a Kenyans to be rescued. So if you are looking for a job, hey, try to look for hizi countries zenye ziko much popular, hata kama ni kutafuta pesa, hata kama ni kutafuta pesa. Then if it's about job, be very aware, kwa sababu hata ukienda nchi kama hiyo ukue ugeuziwe. For example, kuna wale walisema maybe genuinely they were not going there as a military. Tuseme kwa roho yao wanaongea ukweli, tuseme kwa roho yao wanasema sisi tulienda kama driver, but sasa umeenda pale umegeuziwa, utadu? Hakuna kurudi, no way you are communicating, umenyang'anywa simu. So unaona inakuwa ngumu sana for a Kenyan to be rescued there. If you are looking for a job outside the country or abroad, please just try to look for those countries zenye at least Kenyans government, they have a good chemistry ama they have a good relationship. Let me use the word relationship. Let me not use the word chemistry. Just look for a country that at least serikali zina uhusiano at least. Ukienda UK, ukienda Canada, huko ni rahisi sana kufikiwa. Ukienda Europe, Schengen countries, ni afadhali huko. Ingine kuna countries zingine mti yangu. Anyway, let's hope that those Kenyans, they will get justice, and sorry for those who have lost their loved one. And it's so sad that they might not be compensated, but also not even being compensated, like to take their bodies and to bury their loved one. That is very much important. I don't know how it will end, but that is how the situation was yesterday between Minister of Foreign Affairs pale Russia and Minister of Foreign Affairs Musalia Mudavadi.